Kwingineko, mtazamaji, chama cha mawakili nchini LSK kimekashifu vikali agizo la muda la mahakama ya juu la kuzuia mawakili wa kibinafsi kufanya kazi na serikali na mashirika ya kiserikali. Wakiongozwa na rais wa chama hicho Faith Odhiambo, LSK imedai kuwa agizo hilo linakiuka sheria na kuwahujumu mawakili nchini. Kama anavyoripoti Ian Keitani, agizo hilo lilitolewa na Jaji Mohochi Mukira baada ya walalamishi watatu kufika mahakamani wakilalamikia masuala tofauti ikiwemo gharama ya juu ya mawakili hao.
Ni agizo lililotolewa baada ya walalamishi akiwemo seneta wa Busia Okiya Omtatah kufika mahakamani kulalamikia malipo ya juu kwa mawakili wa kibinafsi, ilhali mashirika ya kiserikali yalikuwa na mawakili walioajiriwa. Jaji Mohochi Mukira akiagiza mkaguzi wa bajeti ya serikali kutoidhinisha malipo yoyote kwa wanasheria wa kibinafsi kutoka kwa serikali na mashirika yake. Ila sasa rais wa chama cha mawakili nchini Faith Odhiambo amekashifu vikali agizo hilo, akisisitiza kuwa agizo hilo linakandamiza mawakili nchini.
We register our concern over this outright misunderstanding and mischaracterization of the work advocates undertake in the favor of public entities. For the avoidance of doubt, the retention of external legal counsel follows a strict, rigorous and competitive procurement process.
Mawakili hao wamepuuzilia mbali suala la malipo ya juu wakidai kuwa maamuzi ya malipo kwa mawakili huongozwa na sheria.
Legal fees payable to advocates are neither illusory nor legally indeterminate. Calculation of legal fees is a statutory regulated mathematical process that is both traceable in law and subject to good faith negotiations with and assessment by the relevant public entities. In any event where fees are indeterminate or no consensus is arrived upon, the same are subject to taxation by the courts, a process well anchored in law.
Isitoshe, LSK hawakusita kuisuta mahakama, tayari wakinuia kuwasilisha ombi mahakamani wakitaka agizo hilo la Jaji Mohochi Mukira kutupiliwa mbali, kwani malalamishi hayo ni njama dhidi ya mawakili.
We are noticing the growing trend of judicial impunity that we are seeing in this country.
We have since filed an application seeking to review and set aside the ex parte conservatory orders issued by the Honorable Mr. Justice Mohochi Mukira.
Ila Daktari Gikenye Magare ametupilia mbali tetesi hizo za njama dhidi ya mawakili. Gikenye amesisitiza kuwa ni jitihada tu za kupunguza matumizi mabaya ya fedha za serikali.
The hiring of external lawyers when we have already employed county attorneys, state counsel, among others, is imprudent use of financial resources.
Ian Keitani, Runinga ya KTN, Nairobi.
Huku zikiwa zimesalia siku 2 kabla ya uchaguzi mkuu nchini Uganda, hali ya